Majina naitwa Wabosha Kamata, mimi ni chairperson wa Kwaela Sere. Ni CBO ambayo ina operate Sagala na sana sana tunajihusisha na mambo ya education especially ya primary level. Leo tuko Jisoa Primary School na tumekuja hapa Jisoa kwa sababu tunataka kupeana baiskeli kwa watoto za kuwasaidia kutoka nyumbani kufika shule. Na hii initiative tumeianzisha kwanza kwa sababu zamani tulikuwa tunapeana zawadi, lakini sasa tulikuwa tupeana zawadi kumotivate watoto especially wale wamefika class 8, na tumepeana karibu kwa miaka 12, lakini sasa vile system ilichange ikaingia kwa CBC ikakuwa sasa kupeana zawadi imekuwa tatizo kidogo, ndio tukasema tukakaa tukafikiria. But kuna siku moja nilienda kutembelea mama mmoja hapa tu upande wa Jisoa hapa Sagala, na nikapata huyu kijana anaitwa John. John ni mlemavu anatembea shule kila siku na nikaona ni changamoto sana kwake kutembea, so ndio tukaamua tuanze huu mradi wa kupeana baiskeli. Alafu pia sababu ingine ilikuwa kwamba pande hii kuna pia mambo ya human wildlife conflict, wanyama wanatatiza watoto sana wakienda shule na wakitoka nyumbani kufika shule inakuwa ni matatizo. So tukaona pia hii baiskeli itasaidia upande huo, upande wa watoto wafike shule haraka na pia watoto waweze kufika shule kwa wakati unaofaa na pia watoto wafike shule kama hawajachoka. Alafu pia mtoto akifika shule na hizo sababu zote zimetimizika, utakuta mtoto anatulia na masomo inaingia vizuri.
Naitwa Ramadhan Obiero, natoka pale Nairobi. So na mimi ni kiongozi wa organization moja inaitwa My Little Thing. So My Little Thing is organization ambayo inafanya more of charity works kwa mashule. And one of the best thing imetuma tumekuja hapa is a good initiative that our sister ameanza, which is so important to wale watoto ambao wanaenda shuleni. Kuna vitu mingi sana huwa tunafikiria inazuia watoto kwenda shuleni kama mambo ya sanitary towel. But leo nimerealize sanitary towel is one of them, but there is also distance ile watu wanatoka shule wakikuja. Na ukiangalia watoto wengi wao even the distance can make them wasikuje shule. So the bike initiative ni kitu moja ambaye itakuwa it's a unique concept ile tunadhani kuwa when we do this it will open the gate to all the kids to be in school, right? It's not only bike driving, also cycling is part of the health. Ni kama kufanya zoezi. When you get to school after cycling, you can also feel refreshed, right? And again, is also a way of connecting kids with the community. So this is one of the best initiative that we love to take it a step further and make sure that every kid in this school and other schools that are within this region wamepata baiskeli so that they can come in school and get kind of the skills that they need. Yes, and that's why we are here.
Hii mradi vile tulianza Julai na tulitengeneza posters na tukazituma kwa social media na tukaomba watu zile baiskeli zao ziko nyumbani, zile hawatumii, ndio waweze kudonate ziweze kusaidia hawa watoto. Kwa hivyo hata sasa tumepata baiskeli kama 25, lakini tunaendelea kuomba kama kuna watu huko nje wako na baiskeli na wanataka zikuje hapa Sagala kusaidia watoto, tutafurahi sana, kwa sababu zile shule tunataka kupatia baiskeli ni zaidi ya shule saba na hao ni zaidi ya watoto 1,000. Kwa hivyo huo ni mwito tunatuma, na kama itawezekana hizo baiskeli ziendelee kuja kwa wingi.